Mama, please come up here and give us your amazing word that you have thought up today. Amen. Give a round of applause for today for Mama.
Amen.
Yes, clap for her, clap for her. Yes, yes, yes. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, wapendwa wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet in the name of Jesus.
Mtaweza kuniambia kama niko haraka
You're going to tell me if I'm too fast
ama kama siko haraka.
or I'm not too fast.
Lakini neno letu la mchana wa leo linatuambia kwamba
But the head of the world today is telling us,
tungoje wakati wa Bwana.
wait for God's time.
Tuchunge wakati wa Bwana.
Wait for God's time.
Mwongozi wetu wa mchana wa leo
Our leader of today,
alikuwa anaita wa kushuhudia.
she was calling for people to testify.
Basi na mimi nikasema niko na saa yangu ndashuhudia.
And I said, I want my own time to give the testimony.
Basi kwa muda kama na huyu mimi nataka kushuhudia Mungu.
But this time, I'm going to testify.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu.
I greet again in the name of Jesus.
Na mimi nawapenda sana.
And I love you so much.
Sisi sote tuko watoto wa baba moja.
All kids, same father.
Tuko watoto wa baba moja.
The kids of the same one father.
Katika mchana wa leo
This day,
mimi nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni Mungu.
I thank God because He's wonderful.
Katika maisha yangu mimi nilikuwa ninajisumbukia sana.
In my life, I was suffering for myself.
Nilikuwa najiuliza ndakula nini?
I was asking, I'll eat what?
Ndavala nini?
Where am I going to wear?
Sasa mimi naenda mkazi ya Mungu.
When I go to church, I tell God,
Naambia Mungu, mbona niko nakufanyia kazi lakini kunyumba tutakula nini?
I'm working for you. But I'm asking myself what I'm going to eat at home, what I'm going to wear.
Ama tutavaa nini? Kungua wakati wa Bwana ni ya muhimu sana.
To wait for God's time is very important.
Kwa kweli wapendwa wa Bwana, kama una kitu ambacho nakusumbua ndani ya moyo, Mungu anakuweka unasikia na anakutumia mjumbe.
For sure, children of God, if there's something bothering you inside your heart, God, I hear it. And He sent a servant.
Mahali ambapo nilikuwa naombea katika kanisa la Uganda, kumbe Mungu alikuwa ashasikia mahitaji yote ambayo niko nayo.
When I was praying in the church in Uganda, God already had my old prayers.
Akatuma mtumishi wa Bwana.
He sent a servant.
Mtumishi wa Bwana simujue, naye anijue, lakini nikasikia katu ananiambia, mama, hauko tena wakuambia sasa utakula nini
I didn't know that person. Didn't know me. But he told me, Mama, you don't dare to ask God what you're going to eat or to what to wear.
ama utavaa nini. Kwa muda kama na huyu Mungu anapenda uanze kuwa anaombea watu na wengine uache.
For this time, God wants start praying for people and leave other things.
Mungu atashipatia, Mungu atashitumikia.
And God will work for it. God will work for it.
Kwa kweli nikaambia Mungu anisamee.
And I ask God for forgiveness.
Sikuwa najua kama Mungu alisikia.
I know God has had me, but beloved,
Kumbe mpendo wa Bwana, yale yote ambayo naambia Mungu, usivunjike moyo.
everything you tell God, don't be discouraged.
Mungu anasikia na Mungu anatenda kwa wakati wake.
God hears. And he does on his own time.
Sio kwa wakati yangu ambao mimi napenda, bali ni kwa wakati wa Mungu ambao anapenda.
Not for the time that wants, but on God's time when He wants to do it.
Maana kama unahitaji kazi, utasema nishapana resume yangu ya kazi.
When you want a job, you give the resume.
Mbona inakuwa mwezi moja?
But it's been 1 month.
Mbona inakuwa miezi mbili?
It's been 2 months.
Mbona waniite?
Why are you not calling me?
Chunga, wakati hayafika.
Wait. The time haven't come.
Sasa wakati itafika, watakuita na utafanya kazi.
When the time, they'll call you and you walk.
Na ndio hivyo hivyo kazi ya Mungu.
And the same way they go for God, where we are, we're just walking.
Hapa kwenye shetu tunasimama, tuko tu watenda kazi, maana tunatumikia Baba mmoja, na alituachia neno moja ya upendo tu.
We're working for one Father. And he left us a word of love.
Tunasikia siku ya jana ilikuwa siku ya upendo.
Yesterday was the day of love.
Kwa kweli tuendelee kupendana siku tu ya siku ya jana.
Let's continue loving each other, not only yesterday.
Uone ndugu yako, msalimie, mwambie nakupenda mjina la Yesu.
When you see a family, greet them and say, I love you in the name of Jesus.
Na sifa na shukrani tamrudilia Mungu.
And the glory will come back to God.
Kwa kweli yeye ujumbe ambao mtumishi wa Mungu alinipatiaka katimilika.
And the message that servant God gave me, it happened.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kukazi, analeta chakula.
We were going to work, bring food.
Na sisi tuko nyumbani tunabarikiwa na mwingine mwenye hatujua hata.
We were home, and we were blessed with someone that we don't know.
Na mavazi hiyo yenyewe tu nayo kashileta.
And the clothes that's coming,
Kwa hiyo ndugu yangu, sahihi, hata tuko na mavazi gani, lakini ya muhimu ni yeye tuko nayo hapa sai.
You, my beloved, at this time, even if you have a lot of clothes, the important is the one we have right now.
Ndio ya muhimu.
This is very important.
Ndio maana katika maisha yetu tusijisumbukie.
So in our lives, we must bother ourselves.
Basi katika mchana wa leo tunaenda katika eneo letu la mchana wa leo.
Today, we want to go in the head of the word,
Basi mtumishi wa Mungu atusomee katika kitabu ya Mathayo
and the pastor will read for us. In Matthew,
mstari wa 6 kuanzia 25
verse 6, from 25
mpaka 26.
to 26.
Lakini tusome kwanza hiyo mstari wa 25 kwanza.
But read the 25 first.
Karibu.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 6:25 mpaka 26.
Amen.
Tunasoma 25, nasema, kwa sababu hiyo nawaambieni,
Amen.
musisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini.
Amen.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Amena.
Amen.
Amen.
Tunasikia neno letu la mchana wa leo.
We had the word of today
Tunasikia linatuambia kwamba tusisumbukie maisha yetu.
was telling us we should suffer for our lives.
Tule nini ama tuvae nini?
What should we eat? Or what should we wear?
Mwili yetu sio zaidi ya mavazi.
Our bodies is no more than clothes.
Ni nani akijisumbukia anajiongezea?
Let's go and suffer it. What can you do?
Hakuna.
Nobody.
Jibu nasema ni hapana.
The answer said no.
Ndio Mungu anatuelezea kwamba kwenye mchana wa leo tusijisumbukie, maana Mungu mwenyewe anajua tayari haja ya moyo wako.
And God's telling us today, don't first suffer. Because God himself, He knows the desire of your heart.
Anajua kama unastahili kukula mpendwa, anajua kama unastahili kuvala.
You know that you have to eat. You know that you have to wear some clothes.
Usijisumbukie ndugu yangu.
Don't suffer for yourself.
Katika mchana wa leo Bwana anatuona tunajisumbukia ya nini?
Today, God is watching us. Why is suffering for yourself?
Tumwachie Mungu mwenyewe, maana yeye ndiye anatutazama usiku kama vile mchana, ni Mungu ndiye anatutazama.
Let's leave everything to Him. He's the only one who's watching us. Day and night. Is God watching us?
Asante, Mungu awabariki.
May God bless you.
Tuendelee.
Let's continue.
26 inasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Yes.
Nyinyi je, si bora kupita hao?
Amen.
Amen, amen, amen.
Tunasikia neno letu linaendelea kutuelezea,
We had that, our is telling us,
angalieni ndege angani, haipande ama haivune.
look at birds. They don't build or they don't recollect.
Kwa kweli ndugu yangu, utaweza nipatia jibu, ndege inapanda wapi?
For you, my beloved, would you give me an answer? Where the bird can build?
Ndege inapanda wapi?
A bird have no farmer, and where they get something to eat?
Na ndege inavuna wapi? Ndege angani haipande wala haivune, lakini inakula, inakula, inakula.
A bird doesn't plant, but they don't recollect anything. But it eats, it eats, it eats.
Jinsi unakula mpendo wa Bwana, na ndege ya angani nayo inakula.
The way you eat, beloved, and the birds eat as well.
Ndio maana Mungu anatuelezea mchana wa leo tusijisumbukie, tule nini ama tunywe nini ama tuvae nini.
Because God's telling us today, don't suffer yourself. What should we eat? What should we drink? What should we wear?
Mwili yetu sio zaidi ya mavazi.
Our bodies is more than clothes.
Ndugu yangu mpendwa wa Bwana, Mungu anakutazama, Mungu anakufahamu, anajua mahitaji ambayo nayo.
My beloved, God is watching you. God knows you. He knows your request.
Kama huyu yasema tayari ameshakujua ni nini ambayo unasema.
If you don't have a step, you already know what you want.
Basi Mungu atubariki katika mchana wa leo.
May God bless us. Today,
Tunaendelea tuna neno letu.
we continue forward.
Karibu mtumishi, tusome tena katika Ufunuo mstari wa 3 kuanzia mstari wa 15 kuisha mpaka mstari wa 16.
Welcome, our servant.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15 hadi wa 16.
Amen.
15 inasema, na yajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu Wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Amen.
Amena.
Amen, amen.
Tunasikia neno letu liendelea kutuelezea.
The word is telling us,
Mungu ataendelea kubaki Mungu.
God remain God.
Kama uko moto, ubaki moto.
If you are cold, stay hot.
Kama uko baridi, ubaki baridi.
If you are cold, remain cold.
Utaweza changa moto na baridi?
How can you mix hot and cold?
Tunasikia neno letu la mchana wa leo.
That's what the word is telling us.
Tutaweza changa moto na baridi?
Can we mix hot and cold?
Neno letu linatuelezea kwamba kama uko moto, ubakie moto, na kama uko baridi, ubakie baridi.
The word is telling us, if you are cold, hot, stay hot. If you're cold, remain cold.
Maana kama uko moto tena uko baridi, tunasikia neno letu la mchana wa leo, Bwana Mungu itafika siku anakutapika.
If you're not hot and you're cold, the word is telling us that one time God will vomit you.
Maana wewe hauko moto ama hauko baridi, uko mvuguvugu.
Because you're not cold or hot. You're just there playing.
Mungu anatuelezea mchana wa leo, kama tutabakia kwa hii level, tubaki kwa hii level.
God is telling us today, if you're going to stay in this level, stay on that level.
Kama tutabakia kwa hii, tubakie kwa hii.
If you are here, remain there.
Maana tukakuwa huku na tunakuwa huku, tutatapikwa.
If you are here and there, you will be vomited. You will vomit us in his mouth.
Atatutapika katika kinywa chake. Kututapika ni nini?
Vomiting us means what?
Mungu anatuachilia.
God is leaving us.
Anatuachilia tuangamie mdunia.
He will leave us so we can suffer.
Dunia tutawale.
The world can come up.
Tulikuwa tunafanyia Mungu kazi, tunakuwa katika dunia.
We're working for God. We become world.
Tulikuwa tunaimbia Mungu, leo tunakuwa njia ambayo mpendeze Mungu.
We're singing for God. And we went different way, not with God.
Mungu anatuelezea mchana wa leo tubakie katika njia moja, na yeye atatusaidia, maana yeye tu ndio anatusaidia.
God is telling us today, stay in one way, and He will help us. Because He's the only one who can help.
Bila yeye hatutaweza lolote.
Without Him, we cannot do anything.
Mpendo wa Bwana, jitazame na mimi jitazame.
Beloved, look at yourself. And I look at myself.
Je, Mungu akakia saa hii, uko tayari kuingia?
God come today. Are you ready to enter?
Uko tayari kuingia?
Are you ready to enter?
Simama imara, simama imara.
Stand up. Stand up.
Mungu anatuona.
God is watching us.
Twende katika maombi muda kama na huyu.
Let's enter in prayer and tell God to help us.
Tumwambie Mungu atusaidie. Tumwambie Mungu atutawale.
And tell God to help us.
Tumwambie Mungu atutie nguvu, maana yeye ni Baba msaidizi, angali katika kiti chake cha rehema.
And tell God to strengthen us. Call it God who can help. He stay there.
Basi kama waimbaji watakiwa kutuimbishia nyimbo moja, wake wakatuimbishie nyimbo, na kila mmoja wetu aingie katika maombi, amwambie Mungu nisaidie, bila wewe sitaweza lolote.
The singers can come. Come and give us one song. And enter in prayer. And tell God to help you. I cannot do anything.
Mungu akutie nguvu, mpendwa wa Bwana, kwenye mchana wa leo.
May God grant you, beloved, today.
Tusingekuwa moto ama tusingekuwa baridi.
It should be cold. It should be cold.
Tunasikia neno letu linatuelezea tukakuwa kama tuko wavuguvugu, atatutapika.
And the world today is telling us, if you are just playing, you're going to vomit us.
Tusingetapikiwa na Mungu.
You should be vomited by God.
Tushimame imara, tushimame imara, wapendwa wa Bwana.
Stand up. Stand up.
Basi twende katika maombi, tumwambie Mungu wetu atusaidie katika mchana wa leo.
Let's enter in prayer and tell God to help us today.
Kila mmoja wetu ajiombee Mungu.
Pray for yourself.
Ingia katika muda wa maombi, ingia katika maombi, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuwezeshe.
Enter in prayer. Enter in prayer. Tell God to help you. And tell God to help you.
Asante Baba,
Nasema asante kwa Mungu wangu.
asante Baba, asante El Shaddai.
Nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako zadumu milele na milele.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba. Matendo yako yapita kila ufahamu wa mwanadamu. Yesu Baba, niko mbele yako mfalme wa ajabu. Watoto wako ni mbele yako mwamba wa salama. Tusingekuwa baridi ama moto, Jehova Jireh.
Amina.
Tunasema Baba, ile mwisho Baba utakutapika Baba.
Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu.
Baba, tusingetapikiwa Jehova Rafa, tusingetapikiwa Ebeneza, tusingetapikiwa Adonai.
Nasema asante kwa wema wako na fadhili zako zadumu milele na milele.
Baba, tusaidie Jehova Jireh. Wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu wa kuita na kuitika. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Baba, saidia kanisa lako Baba, saidia kanisa lako Ebeneza, saidia kanisa lako El Shaddai, saidia kanisa lako mfalme wa ajabu, saidia watoto wako Baba, tutumike katika singa moja la upendo.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Baba,
Nitaimba
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Saidia watoto wako Baba, ukatende kazi kwa ajili ya watoto wako. Endelea kuponya watoto wako Baba, endelea kuponya watoto wako Baba, endelea kuponya watoto wako Baba, katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa yote ambayo shetani jina lako ishindwe na kuondoka katika jina la Yesu. Moto ambaye aliyopaka ndio tunalika muda kama na huyu Jehova Rafa. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Jehova Jire. Wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Ndio kwa maana tuko mbele yako Baba, watoto wako ni katika vitana mikononi mwako, wasaidie Baba, ukawatendee mema katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai. Nani kama na wewe Baba? Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe, hakuna baraka kama na wewe, hakuna kuta na kuitika kama na wewe. Tenda miujiza katika mchana wa leo, wale wote ambao hawajiwezi, tazama mtumishi wako Ibrahim alikufanyia kazi leo, lakini Baba hajiwezi. Baba mponye, tuma malaika kwa Mikaeli, wakishuka wakatende kazi katika jina la Yesu. Ebeneza Adonai, Ebeneza Adonai, ponya mtumishi wako Baba, ponya watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, naombea mafamilia ya watoto wako Baba, wasaidie Baba, washike mkono, watendee mema Baba, wajilie sawasawa na haja mahitaji ambao wanayo Baba, wakumbuke Baba, wakumbuke Yesu, kumbuka watoto wako. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna maajabu kama na wewe Baba. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Asante kwa upendo wako Baba, asante kwa miujiza yako Baba. Hii ndio na upewe sifa, kwa kuwa unastahili utukufu na kwa unastahili heshima. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda Baba. Tunaendelea kuombea wagonjwa Baba, ukaendelea kuwaganga na kuwaponya wote ambao wajiweze muda kama na huyu. Mkono wako wa baraka Baba ikashuka katende kazi, maana wewe ndio dokta wa dokta. Ponya watoto wako Baba, fungua watoto wako Baba, tupatie moyo wa kukutafuta Baba, usiku kama vile mchana Jehova Jire, maana ulimwengu utapita na anasa zake zote, lakini neno lako litadumu milele na milele Baba, maana ulisema heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka yako. Na ulisema matendo yako Baba yapita kila ufahamu mwanadamu. Ndio kwa maana tuko mbele yako Baba, kanisa lako ni katika vitanga mikononi mwako. Tunaacha watoto wako wote kwenye vitanga mikononi mwako, walinde na kuwasaidia, watendee mema Baba. Zaidi ya yote Baba, wote wenye wajiweze Baba, wakumbuke Baba, wote ambao tuko nao mahali hapa watie nguvu, wote ambao tuko nao mahali hapa watembelee Baba. Mkono wako si mfupi, bali mkono wako ni mrefu kwa kuganga na kuponya. Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo Baba. Tumesema tu ni asante kwa utendaji wako, kwa baraka yako, kwa neno lako Baba. Pokea utukufu, pokea heshima kwa yote ambayo umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen, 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 amen.
Amen. Mungu awabariki.
May God bless you. Amen.